Yes, moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya bodi ya ligi ambako ndiko ilikuwa unafanyika kikao cha bodi ya ligi na wananchi Young Africans. Mtazamaji wa Mtanange TV, tuko hapa kukuletea kila kitu ambacho kinajiri. Sasa hivi tunaona uongozi wa Young Africans. Huyo ni makamu wa rais Arafat Haji, kama namna ambavyo unamtazama yuko hapo kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Yuko hapo makamu wa rais wa Young Africans. Tunataka kujua nini hasa kinaendelea mara baada ya kumaliza kikao hicho, maamuzi gani yamefikiwa. Tunamwona pia Andre Mtine hapo, CEO wa Young Africans pia yuko hapo. Tunasubiri kubwa zaidi. Tunajua kwamba pia mashabiki wa Young Africans wote wamefurika mahali hapa kuhakikisha kwamba tu wanajua mustakabali wa kile ambacho kimeweza
Wakawa wanatoka baada ya
hapa Arafat Haji. Kama unafahamu ya kwamba rais wa Young Africans Engineer Hersi Said hayupo Tanzania, ndio maana wamekuja viongozi wengine ili wahitaji kuweza kufika hapa. Tunasubiri kuona nini hasa wataenda kuzungumza, kwa sababu wananchi pia wanasubiri kujua mwafaka wa viongozi wao ni upi, nini hasa wamekizungumza umo ndani. Kubwa zaidi tuko hapa kukusogezea Arafat Haji kama ambavyo nimekujuza hapo mwanzo. Pia Andre Mtine CEO wa Young Africans naye pia yuko hapa. Nini kimezungumzwa? Maamuzi gani yamefikiwa? Kuna mwafaka wote umefikiwa kuhusiana na Kariakoo Derby? Kila mmoja yuko hapa kusubiri kuona ile hatuchezi ngo inaenda kuondoka leo wa wananchi Young Africans inaenda kama ambavyo ulikuwa vile vile kuhakikisha kwamba unaenda kupata update zote kwa kile ambacho kitaenda kujitokeza mahali hapa. Na tukiwa tunangoja hili jambo liendelee, amezungumza leo asubuhi afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe, licha ya kwamba bado maamuzi hajakuwa wazi. Kama maamuzi itakuwa ni Yanga kucheza, basi dabi inabidi ipangiwe tarehe nyingine, sio hii tarehe 15 kama ambavyo imeweza kuzungumza. Mambo yanakuwa tofauti kwa sababu tunamshuhudia Arafat Haji anaingia kwenye gari yake. Hiyo ni kumaanisha kwamba hatazungumza na waandishi wa habari, lakini pia CEO na yeye pia ameingia kwenye gari kuhakikisha kwamba wanaondoka mahali hapa ambako walikuwa na kikao na bodi ya ligi. Majibu tutayapata vipi? Viongozi wa Young Africans ndio hao wanaondoka, kama namna ambavyo unatazama ni swala la kuona nini hasa kinaweza kutoka. Watakuwa tayari kuweza kuzungumza na waandishi wa habari.
Chochote Mbosso. Nadhani sasa utakuwa unajua ajenda ilikuwa ni nini.
Kichwa.
Labda ni mchezo namba 184 kwamba hamtacheza. Kusema kwamba hamtacheza.
Yale labda cha ziada ambacho mmeambiwa na bodi.
Bana ni Young Africans, viongozi wa Young Africans wakiwa wanatoka baada ya katika kikao cha siku ya leo hii, na nje wanapokelewa na mashabiki nyomi kweli kweli. Kilichoongelewa leo hakijajulikana kamili ni kipi. Tunaweza tukaona viongozi
Maneno ya makamu Arafat ya
wanatoka.
Alaje? Amani yuko wapi?
Kikao kimesemaje? Mseme kitoka utatuambia kuhusiana na kikao.
Waulizeni hawa ambao wametuita leo. Wao ndio watatoa majibu ya kikao.
Lakini mjumbe Lakini tujalia kidogo tu kwenye kile ambacho
Kwa sababu kikao ilikuwa sio chetu. Hapana, hapana.
Mkaenda bodi ya ligi mkawauliza kwamba kikao kiliendaje, kwa sababu wao walituita sisi, tumekaa tumemaliza, kwa hiyo wao watawapa majibu.
Rogers Gumbo, msimamo ni ule ule ama unabadilika?
Nasema waulizeni bodi ya ligi.
Nyie kama Young Africans msimamo ni ule ule kwamba hamchezi.
Nasema sisi tulishatoa msimamo wetu.
Hakuna
Sisi tulishatoa msimamo wetu.
Bila kufuata matakwa yenu hakuna kitachoweza kubadilika.
Hapana, nasema waulizeni bodi ya ligi kwa sababu wao ndio wenye kikao. Kwa hiyo waulizeni kikao kimeendaje na kimeishaje. Kwa hiyo sisi tumeshamaliza kikao nao, tunarudi kwenye klabu yetu.
Kwa upande wenu kama klabu, kwa wananchi baada ya hichi kilichotokea,
Bado mapambano yanaendelea, wavute subira, kila kitu kitajulikana.
Mjumbe Rogers Gumbo, kitu gani ambacho cha mwisho tunaweza kuondoka nacho? Dabi tarehe 15 ipo au haipo?
Waulizeni bodi ya ligi, wao ndo wanapanga ratiba, sio Yanga. Yanga ipange ratiba, na sisi tulishatoa msimamo wetu.
Mnapeleka timu uwanjani.
Kuna kikao chingine baada ya hiki?
Hapana, ndio maana nasema waulizeni bodi ya ligi hiyo, wao ndio wana timetable.
Kwa uchache maandalizi vipi? Mambo ya uwanja mmezungumzia, labda pengine
Leo tumecheza mechi ya kirafiki, amkwenda pale KMC. Tumecheza na KMC leo asubuhi mechi ya kirafiki.
Mnajiandaa na dabi?
Nasema leo tumecheza mechi ya kirafiki KMC Kenya.
Mnajiandaa na dabi mjumbe?
Leo
Simba anatoka atoke Alex.
Malume, bei ya viingilio vipi? Watu bei ya viingilio Malume.
Alex, twende tukamfunge hapo. Asanteni jamani, sabareni.
Subirini jamani, taarifa klabu itatoka muda sio mrefu.
Itatoka toka.
Muda sio mrefu taarifa.
Mtaipata.
Asante Malume.
Haya.
Ali amekuja hapa kama mmoja viongozi wa klabu ya Yanga kwa ajili ya kikao, si ndio? Kwa hiyo yeye alikuwa mzungumzaji, si ndio? Na ashanikimbia, si ndio? Na mimi nilikuja hapa mapema, nilizungumza na nyie ndugu zangu wachache mliokuwepo hapa, tukakubaliana kwamba baada ya kikao kukamilika CEO wa bodi ya ligi atazungumza na nyie, si ndio? Na si mnajua mimi sio CEO wa bodi ya ligi. Kwa hiyo mmeniwekea mamaiki mengi hapa, lakini ujumbe wangu mimi ni kuwaambieni kwamba CEO wa bodi ya ligi atazungumza na nyie. Sasa mchakato wa kuzungumza na yeye, mkiniachia hapa nafasi, si ndio? Mkiniachia nafasi hapa, mtakuwa mmefacilitate hilo yeye kuzungumza na nyie.
Lakini kikao kimekwendaje karibu?
Tena unaanza kuniuliza kikao. Mimi nimekwambia nilitoka hapa kuambieni kwamba mtapewa briefing ya kikao, si ndio? Kwa hiyo nipeni muda, si ndio? Nipeni muda dakika chache. Mmesubiri masaa mangapi bwana hapa? Si mengi. Nipeni dakika chache basi nitarejea kwenu alafu tutaendelea. Hamna shida. Easy, au sio?
Sana.